Dakika za jioni, mashabiki na wanachama baadhi wa klabu ya Yanga wenye mioyo dhaifu wanaanza kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka sasa mchezo una dalili za kumalizika, lakini bado Yanga wanahitaji alama tatu ili waweze kupata tiketi kuelekea robo finali, na hili ni geti namba D, na hao unaowaona ni mashabiki wanachama wapenzi wa klabu ya Yanga wakiwa wanaondoka kwa majonzi, lakini mchezo haujamalizika. Sijajua kwa nini wamekata tamaa mapema wakati mchezo bado upo hai na chochote kinawezekana, kwa sababu Yanga goli moja linampa alama tatu, hivyo ungetegemea kuona mashabiki wakibaki kwenye uwanja mpaka dakika ya mwisho, lakini tayari wameanza kuondoka. Hiyo ndio hali ilivyo mpaka sasa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ngoja tukazungumze kile ambacho kimeisibu klabu ya Yanga. Nini kimekuwa pungufu kiasi ambacho wameshindwa kufanya yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Wananchi wanaondoka uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanyonge, kwa lugha moja, kwa sentensi moja kudhihirisha haya, unaweza kusema huu ni msiba, huu ni msiba wa taifa kushuhudia wananchi wakishindwa kwenda hatua ya robo fainali. Historia mbaya inaandikwa kwenye historia nzuri ya kitabu cha klabu ya Yanga. Mashabiki hao wanatoka, hakuna ambaye alitegemea yangetokea haya, lakini haya ndio mambo ya football. Football.
Mbona kama mguu hapa nimeona kule.
Umebaona pale kule. Tunaweza tukafanya interview huku. Ni maandamano ya majonzi, maandamano yenye hali ama picha ya maumivu ya msiba. Hawa ni wanachama mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanatoka wakiwa hawana raha, hawana furaha na hiyo ndicho unachoweza kukiona ukiwa kwa mbali. Unaweza kuona idadi ya Watanzania wananchi leo hawana furaha. Hii ni miongoni mwa siku mbaya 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 kwa wananchi, basi ni siku ya leo. Nini kimewagharimu? Nini kimepelekea maumivu haya walioyapata wananchi? Wananchi wanaondoka maeneo haya wakiwa hawana furaha kabisa. Musa, achia twende kwao.
Haja bado mapema tunaweza tukafanya. Njoo, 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 njoo kwa dokta, njoo kwa dokta. Dokta, dokta.